Habari ni kwa mara nyingine tena, karibuni katika kipindi changu. Kama wewe ni mgeni, basi usiondoke bila kubonyeza alama neno subscribe, kulike, kucomment na kushare. Ukiniuliza kwa nini ubonyeze hiyo alama ya subscribe, nitakujibu kwamba itakuwa ni vizuri kwako kupata vipindi vyangu kwa wakati kabisa, kupata taarifa kwa wakati na kupata mambo mazuri sana kwa wakati. Pale tu nitakapokuwa na kiposti, basi utakuwa ukivipata kwa wakati kabisa. Na kwa wale ambao ni wenyeji, basi nasema karibuni, na pia kwa pamoja wote nawashukuru na asanteni kwa kutizama video yangu. Leo nimekuja na mada ambayo inaenda kuhusu ndoto, na ndoto ambayo inaenda kuielezea kwa siku ya leo ni ndoto ya kuona mvua katika hiyo njozi au ndoto yako. Inakuwa inamaanisha nini? Inakuwa inakutaka nini? Nitaenda kuelezea kwa unavyoiona mvua na ulivyokuwa unaonekana katika hiyo mvua. Na siku zote nasema ni vizuri kabisa kukumbuka ni nini ulichokuwa unakiona ili tuweze kujua ndoto yako inahitaji nini. Hatuwezi kujua ndoto inahitaji nini mpaka pale tu tutakapokumbuka ulikuwa unafanya vitendo gani, ulikuwa unafanya nini, na mvua ilikuwa ya namna gani, ulikuwa ni mchana, usiku. Basi tutaweza kujua ndoto yako ilikuwa inamaanisha nini. Nitaanza kwa kuelezea ndoto hii ya mvua. Lakini nikukumbushe tu kwa nini unatafuta tafsiri za ndoto, kwa nini unatafuta maana za ndoto. Tunatafuta maana za ndoto kwa wanaojua umuhimu, basi ni muhimu sana kwa sababu tunapata taarifa mbalimbali. Mwenyezi Mungu anajifunua kwetu sisi kwa namna nyingi sana, lakini namna nyingine mojawapo kubwa kabisa ni namna ya ndoto. Anakuwa anatupa taarifa za vitu mbalimbali, kutuhasa, kutuonya, kutupa taarifa ya vitu mbalimbali. Kwa hiyo kama utakuwa ni mtu wa kufuatilia ndoto, basi utakuwa unafanya kitu cha muhimu sana na utakuwa unajua nini hasa unataarifiwa. Basi wapendwa wangu, tutaanza. Katika ndoto yako, endapo utaona mvua huku ukiona nyota, yaani katika hiyo ndoto yako basi unaota mvua inanyesha sana, lakini unaona katika hiyo mvua unaona nyota angani. Basi unapewa taarifa kwamba hivi karibuni utapata upendo wa kweli, utapata mapenzi ya kweli, utapata mwenza wa kweli. Utaiona mvua ikinyesha na utaziona nyota, basi itakuwa inakupa ishara kwamba mwenza wa kweli anakaribia. Lakini tena mvua ya moto lakini hauungui. Yaani katika hiyo mvua unaona kabisa ile mvua inavyomiminika basi unauona moto, lakini ule moto haukuunguzi. Hiyo ni ishara ya kwamba nuru inakuja kwako, inamaanisha bahati nzuri na utajiri. Kwa hiyo unapewa taarifa kwamba utapata bahati nzuri kabisa, na inamaanisha kwamba unapata nuru, nuru itakuja kwako hivi karibuni na utakuwa na utajiri. Lakini tena mpendo wangu, katika hiyo njozi yako ukaona mvua inanyesha usiku sana, hiyo ni ishara ya mafadhaiko. Endapo mpendwa wangu utaota ndoto kwamba mvua inanyesha damu, yaani katika mvua ambayo unaiota basi ni damu ambayo unaiona, mvua inanyesha damu, inamaanisha kwamba umemuumiza mpendwa wako, itakuwa ni vyema sana kumwomba msamaha. Kwa hiyo kama kuna ugomvi ambao umetokea na mpendwa wako, basi ni vizuri kabisa kama utamuomba msamaha. Unapewa ishara kwamba uombe msamaha, itakuwa ni vizuri katika kujenga hayo mahusiano na mpendwa wako. Lakini kuota umeloana sana ndotoni, yaani katika hiyo ndoto unajiona umeloana sana, inamaanisha kuwa unatafuta kupumzika na hali inayokukumba kila siku, unahitaji pumziko. Lakini tena katika ndoto ukaota mvua na umejikinga na mwamvuli, yaani katika mvua wewe umejikinga na huo mwamvuli, inaonyesha wewe ni mtu wa tahadhari na unaashiria ishara nzuri na pia mafanikio ya kiuchumi.
Basi utajiona umejikinga na mwamvuli. Lakini pia ukiota maji masafi au theluji, yaani katika hiyo ndoto unajiona una maji yanashuka masafi sana na theluji, basi inakupa ishara kwamba uchunguzi wa kisaikolojia unaonyesha usafi wa akili yako na wa roho pia. Ndipo utaiona hizo theluji na maji masafi sana katika hiyo njozi yako. Lakini ukiota mvua ya dhoruba, upepo mkali sana, basi unapewa ishara kwamba hivi karibuni utapokea habari mbaya. Basi wapendwa wangu, leo ilikuwa tafsiri hiyo. Kwa tafsiri zingine angalia katika video zangu za chini, utapata maana za ndoto mbalimbali ambazo tayari nimekwisha kuzifundisha. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uendelee kupata mambo mazuri na vipindi vingine vijavyo. Karibuni sana.